Hi guys, it's your girl Sandra Mbuvi. People tend to call me Thicky Sandra, but anyways, welcome back to Swift Media KE. Remember to subscribe as well. Thank you.
Mambo vipi? Karibu tena, hapa ni Swift Media. My name is MJK, or you can call me Majoka MJK. Na katika mkono wangu wa kulia nina dada mrembo anaitwa Thicky Sandra. Du, jamani, hii ni interview zenye sijaifanya interview kama hii. Sasa hii unajua nafanya nikiblush. Anyway, ni aje?
Poa.
Una feel aje leo? Leo ni Sunday. Umeenda church?
Well, your story, no, but I prayed at home with the family.
Okay, kwanza nikuulize Thicky Sandra. By the way, wasi wenye wajui Thicky Sandra ni mtoto wa former Nairobi Governor Mike Sonko. So, mimi kumuinterview manze, hata sijui niseme aje. So, kwanza nikuulize unajisikiangaje ukisikia mzee alikuwa yeye ni governor, yeye ni mwanasiasa, unajisikiaje?
Well, I felt like a normal human being because I don't think there's anything special about that. Yeah.
Wow, na relationship yako, like mzae ni yule msee mnapendana, like life yako na mzae iko aje? Juu unajua sasa wanasiasa ni watu wanasafiri sana. Life yako na yeye iko aje? Like yeye na familia hivyo.
Yeah, actually, okay, when it comes to me and him, we actually have a close relationship because I mean, I'm the last one and he's always so insecure about me. So, yeah.
Wow, na uko shule by the way?
That's a question I shall not answer, but let me say yes. Yeah, I'm still schooling. Yeah.
I've been following you pale Instagram, nikajiuliza hivi Thicky Sandra ni model au yeye ni socialite ama yeye ni nini? 'Cause picha zenye unapost, I say sijui hata nisemeaje.
Well, I'm a model. I'm a fashion model. Yeah.
Wow, so msee akikuhitaji kwa event yake, lazima tu atoboke.
Yeah, you just DM me and yeah, I'll just show up.
Wow, nikuulize ni chakula gani unajua sasa nyinyi watoto wa kitajiri si kama sisi tumelelewa ghetto. Ni chakula gani yenye unajua ya huku ghetto huku kwetu chini Mathare?
Ghetto. Should I say Mtura? Because that's my favorite.
Unapenda mtura?
Yeah.
Ai, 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 ulionaga wapi mtura?
I eat mtura. Once I go to like some slums and I buy mtura and I eat.
Unajua mahindi choma?
Yeah, same. I also like that.
Ni nini ingine?
Pilipili juu.
Kapilipili juu.
Yeah.
Ni nini ingine unapenda ya huko mtaa ya ghetto yenye labda ushatembea ukapata?
Maybe kideri with some avocado there. Yeah.
Wow. Na nikuulize Sandra, jamani, unajua nashindwa kukuinterview cause sijai, jamani, wana Swift Media mtanisamehea leo. Anyway, are you dating?
Well, am I dating? It's well, I guess I'm about to be okay, I'm in a relationship, but it's not working out. And yeah, it's just difficult at the moment, but I don't know how it's gonna go.
So are you planning to step out?
Well, I have so much love for that person, but there's just something that's not even there.
Will you mind telling him something?
What I mean, what can I there's nothing I have to tell him.
Hapa kwa kamera.
He's just his loss.
Unamaanisha?
I mean, if I go, that's his loss. There's nothing else I have to tell him.
Okay, so nikuulize, kwa hii life kuna kuanga na maisha hii ya kitajiri na kuna hii maisha ya ingine yetu. Ni nini yenye huwa una miss sana? Wewe kama unajua nyinyi wasee mmelelewa huku na sisi ni tofauti. Ni nini huwa una miss sana? Labda ungekuwa like what do you miss?
I mean, like I have all the big things, but the little things also matter. I don't wanna go into details, but the little things also matter. Like I have the big things, but not the like I have every big thing, but I don't have the little thing that add values to my life.
Do you follow Kenyan entertainment scene?
Yeah. Yeah.
Ni msanii mgani unapenda sana?
Well, I love Akina Sailors, Ethic, Khaligraph, ATK.
Tukiingia upande wa gospel.
Where Aki the way gospel siku hizi imeharibika, but Bahati.
Imeharibika na nini?
I mean, it's just a messed up society, if I may say. But Bahati is my favorite gospel.
But Bahati sahii yuko gospel.
Size 8, size 8.
Okay, so wacha sasa tuongele juu umesema gospel iko messed up. Kuna Bahati na kuna Willy Paul. Kati ya hao watu wawili ni nani mwenye tuseme unapenda sana mziki wake? Kati ya Bahati na Willy Paul, wote ni mandugu ujue.
Yeah, both of them. Imagine if I have to choose, I will say Willy Paul.
Lazima uchague mmoja.
No, no, sorry, I'll say Bahati, but I also like Willy Paul.
Ushai attend show ya mmoja wao?
Yeah, a long time ago though, in 20 something, 20, maybe 15, but it's Kitambo.
Who is the best performer between hao wawili?
They both,
Mmoja, one, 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 only one.
okay, they don't disappoint, but I must say Bahati, the hype, he's comfortable with the crowd, he communicates and vibes with the crowd as well. So yeah.
So in short you love Bahati sana. Do you love him because yeye ni wa huko kwenyu ama
I love him because of his talent.
unajua kuna msee niliuliza akasema, napenda huyu jamaa, mimi siwezi penda Mluhya. But anyway, ndio hivyo. What else do you do mbali na kumodel, labda biashara zingine zenye unajihusisha nazo?
Well, I was thinking of like also makeup. I do makeup.
By the way, mimi ni msanii.
Really?
Si utaka mtu anaweza kutumia kama video vixen, si ndio? Unaweza uza. Unaweza uza. So una plan kuanzisha kampuni ya kufanya makeup au
Actually, me and my sister, we were opening like me, Salma and Salma, yeah, my sisters, you know them. We were planning to open like a makeup brand where I also can do makeup and we sell like makeup. Also, when it comes to fashion and dressing, when it comes to like, because people tend to ask me, where do you get your outfits? Where do you do this? Can like, I like your style of fashion, this and this and this. Yeah. So I will also like to show people where I get my clothes. Yeah, and how to be fashion.
Na nani anakuvalisha? Unajivalisha mwenyewe au?
Yes, I'm also a designer. I dress myself and sometimes my dad.
Okay, tukimalizia nataka tu ongee maneno tatu za Sheng.
Allah.
Juu nyinyi mmezoea Kizungu. Unaona tangu interview vile ilianza, umeniongelesha tu Kizungu. Sasa nataka uongee tu Sheng. Na mimi unajua na kuongelesha Kiswahili kwa sababu mimi sijui Kizungu sana. Kwa hiyo sijui Kizungu, director ananicheka. So nataka uniambie maneno tatu za Sheng.
I know the what do I know?
Kwanza sasa tuongee kwa Kiswahili sasa ukisema hizo maneno.
Sawa, like ule msee wa kwani ni kesho. I like saying that thing. Kwani, you know him, kwani ni kesho.
Hiyo si Sheng.
It's not Sheng.
Hiyo ni jina tu. Kwani ni kesho? Hiyo sio Sheng.
Kwani ni kesho. Okay, I really don't know what to say in Sheng.
Unajua ngumi mbwekse?
Yeah, Ngumi Mbwegze, Wild Boss.
Ngumi ni jamo.
Ngumi ni Mbwegze. Yeah. Ni ngumi ni oh, ni jamo.
Ngumi ni jamo.
Si ngumi ni Mbwegze.
Pia kuna ngumi ni mbwekse ni hivi. Alafu jamo ni hivi. Oh, jamo ni moja. Wow. Wow, manze na unajua mbwakni?
Mbwakni, yeah.
Mbwakni inamaanisha nini?
Like, bloody fucking.
Oh. Asante. Hey.
Hey, Sheng hapana.
Unajua sasa nikisikia ndio nafanya ile kitu. Anyway, thank you so much Sandra. Thank you so much. Nataka waambie tu wana Swift Media wenye wanakutazama kitu moja na kwa hii mic.
Pardon?
Nataka waambie tu watu wenye wanakutazama kitu moja.
The people who want to.
Wenye wanakutazama, those who are watching you right now. Just tell them something.
Thing. What? I mean, all I have to say is you're fearful and wonderfully made, and you're beautiful in case nobody told you. Yeah, and you don't have to change for a person. Just be who you are and accept yourself for who you are.
Waambie unawapenda.
And I love you guys.
Lakini wasichukulie personal, ni wao wote. Unajua mtu anaweza sema ameniambia ananipenda. Wow, thank you so much. My name is MJK and we are out.